Huu ukuta ambao ulikuwa kama hii futi 2 kutoka huku, ilikuwa umezidiwa na maji sasa yaliyokuwa yametoka upande wa juu. Ilikuwa basi maji yalivyotokea upande wa juu kutoka kwenye mkondo wa mto ambao tutaenda kuona kwa hapa kwa mbele kidogo, ukija hivi unaweza sasa ukaona kwamba nini maji yalivyozidi upande huku yakaja akasukuma huu ukuta uliokuwa huko hapa ambao ndio ulikuwa fence ya hizi shopping center hapa, ikawa ndio ilivyobomoa. Ikawa sisi tulivyopata taarifa kwamba maji huku yameshaingia, tukaja kukagua tukakuta na kwetu pia yameshaingia kiwango hicho, kwamba unavyoona madumu yako kule kote maji yametuama hapa. Huku kuna mwelekeo ambao tukija mbele zaidi utaona mahali alikokuwa ametokezea. Sasa si unaweza tukaenda tukazunguka ukaona mahali alikotokezea. Ukija kwa hapa utaona mkondo wenyewe yametokea kule juu. Hebu sogea kidogo dadangu. Hapa unaona mkondo ulivyotokea mtoni kwa pale. Sogea sogea. Hapa pale juu pale kuna kona ambayo kona zenyewe ndio hizo zinazokuwa zimeleta shida kama kule maeneo ya majengo, kwamba kuna kona ambayo maji yanapokuwa mamiti yametoka kule juu mlimani yakija akifunga maji yanaruka, sasa ndio yakawa yametoka kwenye mto, eneo la mto yakaingia huko ambako kama kungeweza kukanyoshwa sasa ule mto, ina maana matatizo kama hayatatokea. Ambako sasa unavyoona hasara zilizotokea ni kama hizi, frame za watu, mali za watu ziko ndani huku, ni shida. Sasa sijui baadaye tunaweza tukaenda ukaona kwa ule mtoni kwenyewe mahali alikotokezea. Sasa sijui tuzunguke basi hivi. Sogea kidogo, sogea kidogo. Tunazunguka kidogo sasa, tuende tukaangalie mahali alikotokezea. Hapa upande huu huku yameingia vyumbani, vyumba vya watu ambavyo tukiwa hapa ni sokoni tunahifadhi mizigo ya watu, watu tunaolala ndani nyumbani kama hivi. Kijana hapa ni wanaishi hapa, wamekuja kusikia maji yako ndani tu, lakini walikuwa hawajajua ni nini. Kuja kutoka nje hakufai.
Lilikuwa limebebwa pamoja na yale madude yake pale. Ina maana pale, unaona yale pale? Unaona yale pale? Yalikuwa na geti. Ilikuwa na geti pale. Yaani kitendo sisi tumekuja kuangalia hapo kama mafuriko yamepungua ili tuweze kuanza kutoa maji nje.
Sasa
Yaani tumerudi hapo geti alipo limebebwa. La mtu.
Watu wamebeba miti.
Tunaona yale mananili pale. Kulikuwa kuna geti.
Haya ni ya huku. Angalia
Kwa hiyo ile geti limeibiwa.
sio la kwetu, rangi hii hapa ni ya huku.
Sio la kwetu.
Ila kwangu lile pale nimeshaliona geti lile pale.
Madenis, kuna ile geti ilikuwa
Na yale mamiti yale pale ni lile pale la mbuzi.
Madenis, kuna ile geti ilikuwa limeegemea hapa ukutani, ilibeba.
Lile geti limebebwa.
Taratibu. Taratibu.
Lile geti lilikuwa limeegemea kuna ukuta linakaa hapa kwenu hapa.
Si limeshaenda.
Lile ni kubwa. Wewe leo.
Hebu tusogee Madenis. Tuko na waandishi.
Si kuna mageti mawili nyie. Sasa
Ile si moja.
itakuwa ndio hiyo.
Ile la hapa na matatu.
Mageti matatu. Sasa moja alipo.
Kwa hiyo sasa hapa kama unavyoona matofali haya yalibebwa na maji kwa uzito huu. Hebu angalia maji yalivyokuwa mazito. Baada ya kuangusha ukuta ule, ukuta wa matofali yamekuja yote haya mpaka huku, yakiletwa na magogo hapa. Maji yameenda mpaka kule kote. Yaani maji yalikuwa yanatiririka, Ambako sasa kwa hapa tunavyoenda huku upande wa juu kaone mahali alikoingilia sasa. Huku nyumba za huku pia maji yameingia kwa ndani. Hebu tuende hivi kaone hasara zilizotokea. Tupitie hapa barazani. Huku ambako hapa ukiangalia ndani huku vitu vya watu sokoni wamehifadhi vinaharibika. Ukiangalia mama yetu ana deki hapa, huku kumeharibika, dagaa hizi zimeloa.
Sasa huku tunapokwenda ikiwa kama ni sokoni sasa tunahifadhia watu walau vimzigo. Angalia huku vitunguu vya watu vimeharibika, viazi, mahindi, Maji yameingia. Na yametokea kwa kule nyuma sasa, wala sio kwa huku mbele. Hapa tena hivi. Sasa uchafu wote umetoka ndani uwani, Ambako ndiko sasa aliko kwa ule mkondo. Huku. Mapauli pitisha tupite, vuta kidogo.
Niondoe sasa ili aweze kupita.
Sawa kabisa. Hebu angalia kwa hapa hivi. Maji yaliingia kwa kule nyuma. Namna gani pakoje? Tunaweza tukapafika? Disma, naomba tunapita basi. Tunataka kupita, anachukua picha ya jinsi hali ilivyokuwa. Asante sana. Ni vijana wangu hawa. Hebu angalia basi hapa hali ilivyokuwa ngumu hapa. Huku maji yaliingia sasa kutoka juu kule. Angalia kiwango alikopita huku. Vitu alivyokusanya vitu vya watu huku. Vuruga vuruga, Maji yakaingia kwa ndani kwa huku. Sasa tunakwenda. Hebu tupite basi pande hii tena. Hapa wameshazoa tope la kutosha. Wanazolea sasa mtoni ambako maji kima hiki. Kima hiki. Yamefika humu ambako ukuta wa kwanza uliovunjika sasa uko hapa. Maji yalifika kima hiki, kima hiki usahau, ambako ina maana huku ndani alikushaingia. Dadangu akimelala ndani akuja kushtukia maji yameshaingia mpaka bafuni. Baada sisi tumempiga simu yake, tuko nyumba ya jirani, baada ya kusikia vishindo kuja kumpigia simu, kuja kuangalia nani alivyoshuka chini kitandani akuta maji yameshaingia mpaka bafuni. Sasa ndio baadaye akatuambia yalikuwa yameingia, ambako sasa ukuta wa kwanza uliokuwa umezuia maji ni huu sasa, ambako ulikuwa huko hapa, mabanda yote yale yalikuwa hapa. Ambako sasa yalivyotoka maji kutoka pale kona ile sasa kule juu, ambako yalikuwa kima hiki hapa. Kima hiki ndio yalivyovunja ukuta sasa, yakawa ndio yamekwenda kule kwenye ule ukuta wa pili sasa, ambako yalivyojaa kima kile pale, ikawa ule ukuta ilibidi uhame, maana pressure iliyokuwa imetoka huku juu ni kubwa. Ilikuwa ni kubwa. Hebu angalia sasa maji kima hiki. Shauri ya kona ambayo iko hapa mbele, ambayo tukiweza kuiangalia ndio yenye kuleta athari kama hizo, kwamba nini hizi kona zinazokuwa ziko maeneo ya makazi yanakuwa na shida, kama walivyotusaidia kusafisha kule majengo, ikasaidia kupunguza. Baada ya kupiga simu majengo, leo tumeambiwa kidogo majengo kule kwa Mtei maji leo hayajamwagika, lakini vishindo vilikuwa viko kule vilithibitisha kwamba maji lazima yangekuwa yamevuruga, lakini bahati serikali ilishachimba na makatapila ikawa imenyosha zile kona, ambayo kona moja kama hii ndio inaleta shida. Hebu tuangalie basi kona yenyewe ilivyokaa. Kona yenyewe ni hii hapa, ambako maji yakitoka kule yakija yakizunguka hapa, yale magogo na miti inavyoziba eneo kama hili hapa, maji inabidi yapande juu. Yalipanda sasa, yalibomoa, kulikuwa na fence, Lakini ikang'oka. Fence ya Bugambila kama unavyoona ile iliyoning'inia hapa ilikuwa iko hapa, ambayo mizizi yake mingine inathibitisha iko huku kwamba kwenye hifadhi ya mazingira ilitusaidia kidogo kuresist. Ambapo kama angeweza kusaidia kunyosha ile kona yakanyokea pale badala hii kona, ina maana athari zote zisingetokea kuwepo. Ingetokea kuwepo. Kwa hiyo tunaomba serikali kama wakitusaidia kuongoza haya maji, Yangepunguza athari nyingi, kwamba yanavyokuwa magogo yanatoka kule juu, yakifika kwenye kona kama haya, maji yanajilimbikiza, yanakuja kuleta nini? Mshindo mkubwa ambao ndio huo sasa unaokuwa unaleta mafuriko, ambapo kama ingekuwa umenyooka, ina maana yangekuwa yanaendelea kupitiliza bila kuleta athari. Kwa hiyo ndio nasema kwamba Mungu akijalia ingetusaidia kidogo kutatulia hili tatizo. Tunaona pale level ni ya chini, lakini hapa maji libie yapande kutokana na ule msukumo wa maji yanayokuja kule juu, na hii kona yanashindwa kukata kwanza kona, maana yana speed kubwa. Hebu angalia tope lote kama hili. Hebu tuendelee uangalie hii kona kama ilivyokaa maji huku ndani sasa, na ilivyokuwa nyumba kama hii sasa, ambapo ukiangalia kwa mkono mpaka aende kule, lazima kule lingeleta athari kubwa sana. Tope ndani imeleta shida kubwa sana. Ile tu basi sasa tumejaribu kwa kila hali kushirikiana na jamii kuyatoa ili walau aweze kuwepo katika mwelekeo. Friji moja hapo ndio kama ile pale barazani. Ilikuwa kuna nyingine mbili ambazo ziko kule mtoni, zilibebwa na maji. Umeziona kule? Ziko pale. Hebu twende hivi ukaone.
Wapi?
Twende ukachukue picha pale basi, mabanda yote yalivyokusanywa pale. Hebu angalia vitunguu vya watu hivi. Vitunguu vya watu hapa, tuna kichanja ambacho tunawasaidia wakina mama kuhifadhi vyombo na vitunguu vyao ili visipate kudhurika. Lakini angalia leo mkondo wa maji kidogo umeleta shida. Sasa hapa mabanda yaliyokuwa yako hapa yote ndio yamefagiliwa, unavyoona yako kule sasa. Yale mabanda unayoona yote yako pale. Bahati hapo kulikuwa na kuku zimechukuliwa, zingine zimebakia, ndio hizi ziko chache zimebakia bakia hapa. Huku kama unavyoona sasa hivi ukija hapa utaona mafriji yako kule, mabanda mengine yako kule. Ukisogea kidogo hivi unaweza ukachukua picha yake ukaona vizuri kwamba ule ukuta pale ulizidiwa baada ya maji kuwa yalishakuwa ni mengi upande huu. Hebu angalia madumu yako kule, mafriji yako kule.
Na vile vitunguu
Vitunguu vya watu viko huku.
ile nani ile ringi ilitoka ikaenda kupasua mlango. Ile kule.
Na kwenye kile chumba bado naona ile rimu ya trekta ilikuwa huku kwangu, lakini imechukuliwa.
Ikapelekwa kule.
Namna gani bado yanakwenda maji? Ilitengeneza mfereji bado yanatoka. Sawa sawa.
Kwa hiyo kuku
Hebu angalia madumu yote yale kule. Ile friji.
ndio zile za zimepelekwa kule.
Si ndio nilikuwa nataka maji yapungue ili tuweze kuona vitu vya hapa za vichambuaje.